Hapa, mlete hapa. Mlalishe mwingine aende ile side. Shika hiyo side buda. Ah, wekelea hiyo kitu hapo juu. Oh, wapi wapi. Vuruta, vuruta.
Ako fiti, ako fiti. Ah, doze, doze, doze.
Vuruta tena, vuruta tena. Amekanyangwa hii mguu.
Sawa, unataka hiyo mguu iko hivi, si ndio?
Unaitwa nani bro? Eh, eh.
Wazi, wazi, wazi. Wazi. Tulia bro. Doze, doze hivi. Hivi kando. Sawa. Kaa hivi na kando, usi hivi. Utachokiwa. Haya.
Bro, kwa hiyo gari yote hii inakaa ni basi. Basi tuseme approximately iko na watu kama 50. Na hiyo fare tuseme ni 100 bob roughly. Iko oh, watu 50, kila mtu akitoa 10 10 hapo, hiyo si ni 500. Kila mtu akitoa 2 bob, hiyo ni ngapi? 100 bob. Hebu imagine conductor, kwani haizi organize aseme hey, huyu jamaa hana fare? Tuseme issue ni fare. Sasa hapa kila mtu akitoa 2 bob, hiyo ni watu 50, hiyo si ni 100? Ama hesabu si hesabu zimeingiana? Haya, 100 apewe conductor. Yaani kwani conductor hakuna vile angeorganize hiyo do? Hata kama huyu kijana tuseme maybe hiyo ni number one, shida ilikuwa fare maybe. Number two, maybe huyu kijana aliongea vibaya na ako karibu na conductor, conductor akaamua mpush. Lakini kusema ule kweli, hata mtu aongee vibaya aje, kama wewe ni mtu unaelewa, wewe ni mtu mjanja, ukiangalia hivi unajua huyu ni fala, si ndio? Ama unajua huyu ni mtoto, ama unajua huyu ni mtu hayuko sawa. Kama amekukwaza, simamisha gari, sawa, simamisha gari, shuka. Ama maybe huyu kijana alijirusha. Unajua kuna sisi hatujui, sisi tumejua ni hatujui sababu ni gani. Wenye walikuwa kwa hiyo gari ndio wanajua sababu ilikuwa gani, ama mwenye alikuwa na conductor hapo karibu, au conductor mwenyewe ndio anajua. Lakini hakuna sababu yenye inaweza fanya urushe mtu hivi, unaelewa? Hapo ndo tumefikia, bora hata kama ni kubaya vipi, but si najua sasa ni kutough, kila mtu hiyo do hawezi ishika. Siku hizi hata ni ngumu bro ku maintain hiyo do. Unapata kitambo, hata si kitambo sana, early this year na late last year kidogo ulikuwa unaweza save do. Siku hizi hata kusave ni ngumu. No wonder unapata watu wamenuna hivi. Yeah bro, this is tough. Naelewa it is tough, but this is inhumane. Sasa huyu mtoto amededi mtu wangu. Na huyu ni mtoto wa shule, amevaa uniform. Ah, kwanza watu kama hao unawapatia lift huku mtaani Coast tuna watu wanapewa lift bro, free. Ah, wewe mtoto wa shule ingia. Wewe mtoto wa shule pale pa 100 uko na ngapi? Ah, niko na 50. Ah, twende tu. Wewe ni mtoto wa shule pale pa 50 uko na ngapi? Uko na blue. Ah, mimi niko na 20 bob. Twende. Hakuna vile tunaweza kosa kuelewana bro. Hii barabara si yangu mimi na wewe. Tuelewane tu. Sasa angalia mtoto wenyewe amededi. Na ukiangalia ni issue ya ufala, of course ni issue ya ufala. Naelewa? Sasa ishatokea. Eh? Ah, hii ni kitu inaweza epukika bana. Kama wewe ni abiria huna do, jieleze kwanza kabla uingie, sema okay conductor, mimi sina kitu. Unaonaje? Ah, sawa twende. Unaona, hata ikifika huko mbele anajua huna do, so hata kuzushia. Lakini si upande na huna do, ufike katikati useme huna do. Alafu pia usikuwe mjeuri, hata kama unalipwa usikuwe mjeuri. Hii gari si yako, na kila mtu ako na stress zake. So hapa hatuwezi blame conductor, hatuwezi blame driver, hatuwezi blame sacco. Tuna blame, hatuwezi bro, lazima tuweke kila kitu even, unaelewa? Maybe mtoto alikuwa mwenye makosa, maybe conductor alikuwa mwenye makosa, so lazima turekebishe kila area hapa. But yote tisa ni huyu jamaa amededi man, amededi bro. Na kama amededi hatuwezi mrudisha, unajua hatuwezi.
Rumors zinasemekana amededi, so hakuna vile anaweza rudi. So abiria next mwenye unabeba, ukiona ni kijana, mtoto wa shule, maybe huko ametoka na stress, maybe amefukuzwa fee, ama maybe yani ni mtoto tu, ha reason fit kama vile unaweza reason wewe. Huwezi tarajia mtoto wa miaka 10 ama 13 a reason kama mtu wa 30 years. So hata akikujibu vibaya unaelewa tu, unamwambia kwa upole, usiende level yenye yako because sasa nyote mtaonekana mafala, si ndio? So hii ni blunder ishafanyika bro, blunder ishafanyika, ishatendeka. Basi sasa abiria tujichunge pia, na hawa watoto kama hawa tunafaa tuwabebe free sometimes. Kama wana doa wabebe free. Mtu mzima akikujibu kama hivyo, hauna ruhusa hata kumpush. Wewe simamisha gari, mwambie shuka pole pole, haya jipange. Sasa ukimpush hivyo akidedi, kuna kesi nyingi sana watu wamefanya kama hizo, sasa wana serve sentence kwa jela. Ah, ziba, ni vitu petty petty, unaona, vitu nyingi sana ni petty petty. Hata kwa hawa watu wana drive vibaya, wenye wamechora chora magari na mabikes, ni vitu tu petty petty wanafanya like, kuna vitu zingine ah, zi bana, zi bana, si najaribu kufikiria, najaribu kuwatetea, lakini naona haiwezi. So vitu zingine tu avoid, na pia to grow at least kiakili, tuweze ku reason. Mtu hataki kujibu shiti, wewe muelewe tu, unamcheki, ah, sawa. There is too much. Mtu mood yake isi change mood yako.